Ni moja kati ya shughuli iliyoko kwenye ratiba ya sherehe za Muungano, kuzindua njia ya reli kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ikionyesha kuwa reli hii sasa imekamilika.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Salama, kila la heri. Wazuri, kila sana. Tunatakia kila la heri, tunatakia safari njema. Ndio, ndio, asante. Jamani, tunatakia safari. Asante, asante, asante.
Kuhakikishia Watanzania kuwa wizara pamoja na shirika letu tumejipanga kuhakikisha kwamba ifikapo mwezi Julai 2024 huduma za usafiri wa treni za abiria za SGR zinaanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika uchukuzi ndiyo mishipa ya damu katika taifa lolote, na serikali hii imefanya makubwa katika sekta hii, kwa maana ya kwanza kujenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, na kutoka Kigoma tunaelekea mpaka Msongati, na kutoka Tabora tunakwenda mpaka Mwanza. Lakini pia tupo kwenye mazungumzo ya kutoka Dar es Salaam mpaka Pilimposhi Zambia, kilomita 1860, ambao ni kuboresha upya Tazara.
Cha pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko asilimia 96.61, lakini kwa maana ya track ile njia yote tulishamaliza. Kuna vitu vichache ambavyo vinaendelea kwa overpass na underpass kwa ajili ya aidha kwa mifugo kupitisha au maeneo ambayo kuna wananchi wameomba kuongezewa vivuko tunaweka, lakini kwa maana ya ujenzi ule mkubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshamaliza kipande cha pili, na ndio maana tunaweza kutoka na treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, TRC inaendelea kufanya majaribio ya treni za kisasa katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR kipande cha Dar es Salaam Dodoma, ikiwa ni maandalizi ya uendeshaji wa huduma za SGR ifikapo mwezi Julai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ilikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba ifikapo mwishoni mwa Julai tuwe tumeshaanza uendeshaji katika kipande hiki.